Osali no eloko te.
Kodi ya 255 Mamto.
Tumheshimu. Unajua wasanii walioperform wa Tanzania ni wawili tu na Nandy ni mmoja wapo. So kupata platform ni respect.
Hey, leo kama unanisimamisha kazi wewe nisimamisha, ila shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasebenza hapa.
Ameua sana.
Ameua, lakini.
Ameua.
Tunasebenza.
Ah, okay, Nandy.
Yeah, ayo Ink.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS and Girls Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working and blessed. Bana, inakuwa poa zaidi. On point ya Matiya TV leo moja kwa moja nakuletea story ambayo kidogo imeshika hatamu kwa kuwa wanasemaga mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kinapotokea kitu kizuri lazima tutoe ushabiki, atuweke bifu pembeni, mwisho siku tukipraise kile ambacho kinaonekana ni kizuri, au sio? Hii inakuja baada ya crew nzima ya XXL kukubali kwamba Diamond Platnumz bana kafanya kitu fulani hivi amazing, kinoma noma, kapiga show moja hivi kali ambayo mpaka imefanya crew nzima ya XXL ambao kidogo design kama alikuwa anaonekana kama wana beef na Diamond Platnumz, kwa sababu XXL ndo sehemu pekee yake ambapo kibongobongo pale katika media ya Clouds FM ndio wanadili sana masuala ya music design. Unaelewa kwamba Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya wasanii wazuri, anapeperusha vizuri bendera ya Bongo Flava Tanzania pamoja na nchi jirani, au sio bana? Jana ilikuja kuwa gumzo baada ya B Dozen yeye mwenyewe kumkubali kusema kwamba tuacheni masiala, hata kama nitasimamishwa kazi, lakini ukweli kwamba Almasi ameua. Design kama tunaelewa Almasi hapo, na moja kwa moja alikuwa anamzungumzia Diamond Platnumz. Hiyo inakuja baada ya Diamond pamoja na Nandy kualikwa katika tamasha kubwa kabisa Afrika ambalo wao wahusika katika tamasha lile pale. Sasa Diamond Platnumz alifanya show fulani hivi ya kinyamwezi kinoma noma, aliua mpaka ikafanya watu ambao kidogo walikuwa na vitu vyao moyoni mwao wakaamua kuvitoa wakavitupa pembeni, mwisho siku wampe credit zake Diamond Platnumz kwa kuwa alifanya show moja amazing sana, au sio bana? Hichi hapa ambacho kimetokea kwa crew ya the XXL kumappreciate Diamond Platnumz, wewe unadhani kitaongeza kitu gani katika mziki huu hapa Bongo Flava? Bana, fanya kuandika comment yako ili niweze kujua kwamba hichi ambacho B Dozen ameamua kukitaja au ameamua kumappreciate Diamond Platnumz kina manufaa gani katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. As introduced before, endelea kubaki na Matiya TV kwamba hapa peke yake ndio sehemu ambapo utapata stori zote za entertainment ambazo zitakuwa zinakufanya uwe fresh zaidi Bongo pamoja na mipaka ya nje ya Bongoland, au sio bana? Usahau kupita pale Instagram pamoja na Facebook ukaandika pote Matiya TZ. Endelea kuwa mwanafamilia wa kweli kwa kusubscribe account yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pale tunapoziposti, au bana? I'm signing out.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.